Acheni kuhubiri neno amani amani kila siku, tuanze kuhubiri wote neno moja, haki, kwa sababu haki inazaa amani. Huhitaji kuhubiri amani, unamdhulumu mtu kura zake, alafu unamwambia amani jamani, amani amani, naona kubali amani amani, undondocha huo. Nikamwambia Maza, tuzungumze lugha moja ya haki, tutengeneze mazingira, rudisha uhuru wa watu. Watu wafanye mikutano yao, wajadili maisha yao, waachie wananchi uhuru wao. Mnawazibaziba wananchi ili nini? Tukakubaliana tuunde tume, tuingie kwenye maridhiano. Tukaunda tume, watu watano Chadema, watano CCM na serikalini, wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulika na masuala ya uratibu na sera, pamoja na naibu spika wa Zanzibar wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na mimi nikaleta kikosi changu cha vijana wa kazi watano watano. Tumezungumza, tumechambua mambo mengi ya nchi hii, tukafika hatua ya utekelezaji. Wakati tunafika kwenye hatua za utekelezaji, mihafidhina ndani ya Chama cha Mapinduzi wanamwambia mama yao, mama, ukiwakubalia Chadema twafa. Maana tulishakubaliana tume huru ya uchaguzi, katiba, nini. Wakamwambia ukiwakubalia kina Mbowe twafa. Ghafla wenzetu wanaanza kuchenga, hawataki katiba mpya, oh, watu wafundishwe kwanza, tufanye miaka miwili baadaye. Sisi kama chama tukasema okay, huko tulikotoka tulishawahi kushinda Karatu kwa miaka 20 na tume hii, katiba hii. Hatutarudi nyuma na kupiga magoti na kulia, tutapambana, tutafia kwenye mapambano. Wapende katiba, watoe tume huru, hata hiyo tume tutapigana na tutafia katikati ya hiyo vita. Kwa hiyo tumekubaliana kama chama, tunaingia. Tunaingia wapi? Kwenye chaguzi zote. Tutapambana na tutaelewana tu. Ambacho nina imani wananchi wa Katesh, badala ya kulia na kuwaomba CCM tume huru, hawako tayari, kwa sababu wanajua wakileta tume huru, misa ya kwanza saa 12 biashara yao imeisha. Nani atakupa mamlaka kwenye kisahani? Madaraka yanapiganiwa. Hata ufalme wa mbinguni unanyakuliwa na wenye nini? Na wenye nguvu. Kwa hiyo wananchi wa Katesh, msikae mnalalamika tume huru, tume huru. Tumejitahidi, tumeona tunapoteza muda. Wenda wazimu wale wanajua wanalinda nini, wanajua dhambi wanazolinda. Sisi tumesema tutawafikia wananchi kwa anga, kwa nchi kavu, kwa majini, hata kwa ungo. Tutatembea kijiji kwa kijiji, kata kwa kata. Sijui mnanielewa jamani? Hawa wananchi wataelewa. Tusikubali kurudi tulikotoka. Huu wajibu ni wetu wote, Watanzania wote wanaopenda haki katika nchi hii. Tuna chama kimoja cha kukilinda, tunawaachia chama hiki mkitunze. Mtambue kwamba chama hiki kiwape wabunge wazuri wenye hofu ya Mungu, ambao watakwenda Dodoma wajue wana wajibu wa kutunga sheria na kodi ambazo haziwaumizi wananchi. Leo wafanyabiashara wetu nchi nzima wamegoma na wanaendelea kugoma kwa sababu wanapewa adhabu za ajabu. Na mtambue, wafanyabiashara wakipigwa kodi kubwa na TRA wanashusha hizo gharama kwa mlaji. Wanapokuja kukuuzia mchele, sukari, soda, bia, sijui nini, wameshapigwa mafaini na TRA, wanakushushia wewe mlaji. Wafanyabiashara wanasema walaji wetu leo hawana hata uwezo tena wa kununua vitu kwa sababu hawana hela na vitu vimekuwa vya ghali. Mijamaa ya serikali hii haijui. Yaani unajua ukishakuwa afisa wa serikali huwezi kujua matatizo ya wananchi. Wale wabunge ukiwaambia kuna hali ngumu ya maisha hawaelewi. Unajua kwa nini? Ukishakuwa kwa mfano waziri, unapewa gari ya serikali, shangingi la bei mbaya, linawekewa mafuta, linatengenezwa bure. Yaani wewe unapewa gari, yaani unapanda tu na kushuka, unapanda na shuka, mke anapanda na shuka hivyo. Unapewa nyumba bure, Umeme, inalipiwa simu, inalipiwa maji, inalipiwa wafanyakazi, inapewa walinzi. Hujui kutumia hela yako. Nyumbani kwako wewe ni waziri, unaletewa unga, chakula, mafuta, kila kitu, unaletewa pombe na mvinyo. Una sherehe ya wageni nyumbani, unasema tu leo na wageni 20 wametoka kijijini huko Katesh. Mzee, mzigo unakuja nyumbani cha. Hujui kununua TV, hujui kununua friji, hujui kununua kochi. Baada ya mwaka mmoja unasema makochi yangu yabadilishwe, yanabadilishwa. Ukiangalia matumizi ya serikali ya nchi yetu, hakika utapata kichaa. Na ndio sababu tunasema hawa watu hakuna lugha wanayoweza kuelewa zaidi ya people's power. Na wapongeza wafanyabiashara, wameanza, wameonyesha njia. Lazima tufuate mchezo wa Wakenya. Bila kuwasukuma hawa serikali hawa hatufiki.